Naomba nikusomee comment moja ya Hawa Muhammad, anakwambia ushawahi pewa tip na mshahara kwa pamoja na utakiwi kuuliza utalii bana, mbona wazunguka mbuyu? Hayo ndio yale yale kasoro tarehe. Kwa hiyo wengine wanakulaumu, lakini kuna comment hapa jamaa anasema tipu ni maamuzi ya mgeni, ila makampuni mengi yameweka tipping policy. Kwa hiyo tunaona kuna watu wanasema kuna policy za kampuni, na kuna comment nyingine hapa inasema ya Good Luck Mero, bro, mimi nakufahamu vizuri, mambo ya wizi za tipu za wapagazi wewe uwezi kabisa, ila kuna guides wengi wapo ambao wenye hizo mambo. Kwa hiyo kuna watu wako upande wako na wengine wamekubishia. Sasa ili kubalance story, tukupe nawe nafasi papa ujibu hapa leo. Ehe, twende.
Kulikuwa na umungu mtu sana kwenye guiding. Kulikuwa na vitu vingi sana vinaendelea, kulikuwa na wizi. Sio watu wameongelea tipu hapa, lakini sio tipu tu mkuu. Ilikuwa baadhi ya guides walikuwa wana uwezo wa kukufanya wewe uende labda ukalime kwake ndo upate kibarua, uende yes, uende ukakatie ng'ombe ndo upate kibarua.
Kuna jamaa niliambia ashapelekwa katie katie ng'ombe.
Wengine walikuwa wanachukua kitu kinaitwa jembe. Mkuu, jembe ilikuwa ni unatoa hela ili upate kazi.
Kwa hiyo ni unatoa kabla hata hujaanza kazi.
Yes. Ni 10,000, ni 20,000, ni elfu ngapi? Vilikuwepo hivyo vitu. Lakini kuna jambo lingine ambalo naona hii imekuwa ni trend, alafu ni trend moja mbaya sana ambao watu wengi wamekuwa na complain kwamba guides wa zamani, guides wa zamani. Hapana, ni hivi. Hata sisi tulivyoanza mlima zamani tulikuwa tunasema guides wa zamani, sawa eh? Lakini mimi nakumbuka nilivyoanza mlima kulikuwa na guides wazuri na kulikuwa na guides wabaya pia, sawa eh?
Ni kweli, yes. Yes.
Na ndio maana mimi ninachokiongelea sisemi kwamba hali fulani imeisha, nasema hali fulani imeimprove. Ilikuwa mbaya lakini imeimprove. Lakini simaanishi kwamba guides wa zamani wote walikuwa wabaya.
Ni kweli, so wote walikuwa wabaya.
Tukumbuke kwamba hawa guides wa zamani tunaowasema sana ndo wameuleta utalii mpaka sisi leo tumeukuta.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakati unasema wa zamani, magaidi wa kitambo, magaidi wa zamani, nini nini, zamani kulikuwa na nini, ukumbuke kwamba hiyo zamani ndo imeifanya.